Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usicheze na maisha, utalia kesho. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usicheze na maisha, utalia kesho. Jambo la kwanza la kutafakari ni hili: kutokuheshimu nafasi Mungu aliyokupa ni kucheza na maisha. Kile kitabu cha Esta ule mlango wa kwanza na mstari wa 12, ukipata nafasi utasoma mlango wote. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Hapa tunazungumzia habari ya malkia Vashti ambaye alikuwa amepewa nafasi yenye heshima kubwa sana kama malkia, lakini kama mke wa mfalme. Vashti alicheza na maisha. Aliishi kwa mazoea katika nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa kama mke na kama malkia. Siku zote unapoishi kwa mazoea, kwa nafasi ambayo Mungu amekupa, huwezi kuona thamani yake. Na hapo ndipo kiburi na majivuno yanapochukua nafasi. Na wewe katika maisha yako usicheze na nafasi ambayo Mungu amekupa. Vashti mke wa Ahasuero alipoteza nafasi, akafukuzwa na nafasi yake akapewa Esta. Esta aliitumia vizuri nafasi ambayo Mungu alimpa na ikaleta ukombozi kwa maisha yake, lakini ukombozi kwa taifa zima la Israeli. Wewe katika maisha yako kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka, kuna nafasi ambayo Mungu amekupa. Usifanye makosa, utaharibu maisha yako. Wewe ni mke au ni mume katika ndoa, ni nafasi. Ukiitumia vizuri utafanya maisha yako ya kesho kuwa mazuri. Ukiitumia vibaya, maisha yako ya kesho yatakuwa ya kilio. Umepewa nafasi ya kuongoza, itumie vizuri. Ukiitumia vibaya, utaharibu maisha yako ya kesho. Umepewa nafasi kama mfanyabiashara, umepewa nafasi kama mwanafunzi, tumia vizuri. Tumia vibaya, kesho utalia. Unapocheza na maisha yako ni sawa umeialika mauti katika maisha yako. Nafasi yoyote ambayo Mungu anakupa, iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, iheshimu sana. Fanya bidii kuitunza, itumikie kwa uaminifu, fanya kwa ufanisi wote. Ndivyo utakuwa unaitengeneza kesho yako mwenyewe. Kile kitabu cha Kolosai 3:17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Anazungumzia nafasi. Ukitaka kuelewa vizuri, ukicheza na maisha yako au ukicheza na nafasi ambayo Mungu amekupa, kuna kilio. Kawatafute watu wenye kilio leo, watakueleza kwamba jana walichezea, jana walichezea.
Nilipata bahati ya kukutana na mzee mmoja, akawa ananieleza, akaniambia, mwanangu, sasa nateseka na uzee, sasa nateseka na umaskini. Simlaumu Mungu, simlaumu mtu yoyote. Nilitumia ujana wangu vibaya na sasa niko katika kilio. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni ushauri tu. Msifanye makosa niliyofanya mimi. Na wewe unanisikiliza sasa, usicheze na maisha. Usicheze na maisha. Kesho haiko mbali. Haiko mbali. Tumia vizuri kila nafasi ambayo Mungu anakupa. Heshimu nafasi Mungu anayokupa. Utaleta mabadiliko katika maisha yako. Itakapofika kesho hautalia, bali utaifurahia kesho, ukimtukuza Mungu aliye mwaminifu, aliyekufundisha siri hii ambayo wewe hukuidharau. Tunza sana jambo hili la kwanza. Jambo la pili ambalo usilisahau, usicheze na maisha yako. Ulichonacho ukikidharau, unacheza na maisha yako. Usidharau ulichonacho. Usidharau. Katika vitu ambavyo shetani amefanikiwa kwa kiwango kikubwa ni kuwafanya watu wadharau walichonacho. Ulichonacho ni kitu kikubwa, na ndicho Mungu anachokitumia kuleta muujiza kwenye maisha yako, kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Usidharau ulichonacho, wala usiwaze kwenye akili yako hauna kitu, unacho. Kile kitabu cha Ufunuo 3:11 mpaka 12, Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, uwe Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina la mwenyewe lile jipya. Hapa ukisoma kwa utulivu utagundua ya kwamba ulichonacho, katika ulichonacho kuna vita kubwa. Ndio maana Biblia inasisitiza shika sana, shika sana. Na adui atafuatilia kwenye akili yako ili usitambue ulichonacho, au kama unatambua ukidharau ulichonacho. Ukishadharau tu huwezi kuona mabadiliko, kwa sababu umemdharau yeye mtenda miujiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo kesho yako itakuwa ya kilio, utapigwa sana kwa sababu umedharau ulichonacho. Ulichonacho ndicho Mungu anakitumia kuleta mabadiliko katika maisha yako. Ukidharau ulichonacho, unakuwa unacheza na maisha yako, na hakika utalia. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini pamoja na upofu wake alikuwa anajua alichonacho. Katika kitu kimojawapo ambacho Bartimayo alijua nacho ni uwezo wake wa kusikia, uwezo wake wa kupiga kelele. Alijua anacho. Ukisoma kile kitabu cha Marko 10:46 mpaka 52, Nasoma mistari michache. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko, msafara wa Yesu. Na Yesu alipokuwa akiondoka pamoja na wanafunzi wake, umati wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba. Aliposikia kuwa Yesu wa Nazareti alikuwa akipita, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Huyu ni Bartimayo. Alitambua alichonacho. Alikuwa kipofu, lakini alitambua alichonacho. Na kwa sababu alitambua alichonacho, kupitia alichonacho alisikia fursa inakuja kwenye maisha yake. Alisikia kwa kutumia sikio alilokuwa nalo, alitambua, kwa sababu aliamua kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa alicho nacho. Kwa hiyo Mungu akaamua kutumia alicho nacho kusikia, akasikia kwamba Yesu anakuja. Kwa ule mshindo mkubwa alisikia, lakini alikuwa na kinywa, alikuwa anajua na uwezo wa kuzungumza. Akatumia alicho nacho, akapiga kelele, kelele kweli kweli, kwa sababu ndicho alicho nacho. Na Yesu akasikia. Kwa nini alisikia? Kwa sababu ni utaratibu wa Mungu kushughulika na ulicho nacho. Kwa hiyo Yesu akamponya, akamfungua kabisa, akaona. Wewe una macho, wewe una mdomo, wewe una masikio, wewe una shule na kadhalika na kadhalika. Usipotambua kwamba una kitu, unacheza na maisha yako, unacheza na maisha yako, na kila wakati utajiona ni mhitaji, kwa sababu hujatambua ulicho nacho. Ukiona hauna kitu, basi ujue uko hatarini sana. Maana Biblia inasema asiyokuwa na kitu au anayejidhania kwamba hana kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Unacho kitu, usikubali. Kama unaona una kitu, kama una uwezo wa kutembea una kitu, kama una uwezo wa kusema una kitu, kama ulienda shule una kitu, una kitu, unacho kitu, unacho. Ukitambua utakiheshimu, utamshukuru Mungu, na kupitia katika hivyo ambavyo unavyo, muujiza wa Mungu utakutokea. Nikupe mfano mwingine wa kibibilia. Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17 na mstari wa 12 mpaka 14. Ukipata nafasi utasoma mlango wote ule wa 17. Utamuona mwanamke mjane na mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya. Biblia inasema hivi, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Mwanamke mjane anamwambia mtumishi wa Mungu Eliya, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Huyu mwanamke mwanzoni alifahamu kwamba hana kitu, alichokuwa nacho sio kitu, alikidharau. Na siku zote ukidharau ulicho nacho, macho yako yanaendelea kwenye mauti. Kwa hiyo akasema tule tufe. Mtumishi wa Mungu Eliya akamsaidia, alimsaidia huyu mama ili aweze kutambua kuwa na kitu, anacho kitu, na kupitia kile kitu alichonacho Mungu akatenda muujiza. Na wewe Mungu akusaidie utambue unacho kitu, unacho kitu. Ukitambua unacho kitu, Mungu atakitumia hicho kitu kukubariki. Mungu atatumia hicho kitu kukupeleka mbali sana kwenye maisha yako. Lakini kwanza tambua unacho kitu, na kupitia hicho kitu Mungu atatenda mambo makubwa, atakubariki sana, kwa sababu katika kile ulicho nacho ambacho Mungu anasema kishike sana, asije mtu akaitoa taji yako, kikumbatie. Hautainama hata siku moja kwenye maisha yako. Hautaona wewe ni maskini, kwa sababu unacho kitu. Na ukishatambua unacho kitu, kupitia hicho kitu ambacho unacho, Mungu ataanza kufanya mabadiliko. Ataanza kufanya mabadiliko. Utatoka, utafanikiwa. Eneo lolote ambalo unafikiri hauna kitu, sio kweli. Unacho. Unacho. Ukikiona kuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Bila shaka kuna jambo umejifunza. Usicheze na maisha. Mungu akubariki sana. Mungu akupe kutambua una kitu kwenye maisha yako. Mungu akupe kutumia vizuri nafasi ambayo Mungu amekupa. Barikiwa sana sana sana. Amen.